TV. Tuko na Rich Media hapa bwana, wamekuja tupige story mbili tatu kuhusiana na sekta ya magari hapa Tanzania. Kwa hiyo stay tuned.
Bwana, karibu sana kwenye exclusive interview kabisa na brother QFK Motors, bingwa kabisa huyo wa kuuza magari ya kisasa kabisa kutokea Magomeni.
Yes.
Brother QFK, karibu sana kwenye interview.
Yes brother. Asante sana. Nashukuru sana brother.
Kwanza kabla tujaanza interview, hivi kwa hali yako ya maisha sasa hivi na tunakaribia kufunga mwaka, ni ngoma gani inacheza kwenye akili yako?
Ndio. Of course ziko nyingi, ziko nyingi. Kuna hii kitu kinaitwa Sela, something Sela ya Ali Kiba ile.
Alikiba.
Naona inatembea tembea sana kwenye mind ya mkurugenzi wa QFK Motors. Ni nyimbo nyingi of course, nyimbo nyingi sana lakini Sela naona kama inatembea tembea kidogo. Ni Sela au nimekosea? Yeah, Sela, yeah.
Sela hiyo hiyo ya Alikiba.
Ni nyimbo nzuri.
Kwa hiyo kutokana na situation ya kufunga mwaka na nini, ukiwa kwenye biashara zako ofisini, Sela inalia sana.
Oh, of course, mara nyingi huwa nikiwa na drive kurudi nyumbani ndo napenda sana kurefresh. Unajua sisi wafanyabiashara wa magari tunakuwa na stress nyingi sana, simu za wateja ni nyingi. Kwa hiyo nikiwa natoka ofisini ile nikiwasha music yangu ile na enjoy kwenye ndinga ile nikiwa narudi zangu nyumbani taratibu mdogo mdogo.
Sawa. Kitu gani hasa kilikuvutia ama kilikusukuma, ulipata msukumo gani kujiingiza kwenye biashara ya magari?
Biashara ya magari bwana ni kitu ambacho nimekuwa nakipenda sana kwa sababu mimi napenda sana magari. Yaani magari yako kwenye moyo wangu na ni biashara ambayo nimeanza kitambo. Najua watu wameanza kunifahamu juzi tu walivyoingia ile officially 2022, lakini mimi nimeanza kuuza magari mwaka 2015.
Okay.
Yes, na nimeanza na kuuza magari used. Yaani nanunua nalenga nauza, nanunua nalenga nauza. Way back.
Kama winga hivi.
Kama winga exactly. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Na kitu gani hasa, kwa sababu chapa ya QFK Motors imekuwa ikiaminika na watu wengi sana. Kwa nikipita barabarani, ukiangalia vioo vya nyuma vile vya magari unakuta chapa ya QFK Motors.
Ndio.
Unahisi ni kitu gani umefanya mpaka unapata ushawishi mkubwa sana kwa wateja wako na wanaweza kukuamini?
Kwa wateja. Kwanza mimi napenda kuwashukuru sana Watanzania kwa sababu yani wameipokea QFK Motors kwa mapokezi makubwa mno, vibaya sana. Yani wameipokea kwa mapokezi makubwa sana. Mimi shout out kwa Watanzania, aisemi nawashukuru sana. Yani nawashukuru kweli kweli. Love yenu na QFK Motors imekuwa ni kubwa sana. Na ni kitu ambacho nilikuwa siki expect. Japokuwa I was trying to put effort yangu kubwa sana kujaribu kuitangaza QFK. QFK ni officially sisi tulianza 2022. 2022, 23, 24, 25, almost kama miaka mitatu. Lakini kampuni ambayo unaweza kusema iko labda miaka 10 kwenye field. Sijui umeelewa bosi wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course ni kikubwa. Yani tuna hit target mpaka mimi mwenyewe sometimes najiuliza hivi kweli ni mimi QFK huyu Kasimu huyu ambaye na hit hizi target. Umeelewa bosi wangu? Kutokana na nini? Na imani ambayo Watanzania wametupa. Bro, si tunauza sana magari. QFK tunauza sana magari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Watanzania ambao wanatupa support sisi QFK Motors. Kwangu mimi ni faraja kubwa nikikuta bendera ya QFK Motors nyuma inapepea na washikaji, yani unakuta mtu anarekodi tu. Bwana, tumeiona QFK Kahama, tumeona QFK iko Geita hapa. Juzi imetumia QFK iko Kigoma. Kwangu mimi ni it's a very big thing. Yaani kwangu ni kubwa sana. Ni kubwa. Mpaka juzi nikaweka challenge kwamba ukiona gari ya QFK Motors ukituma video unachukua 100,000 ya lunch. Bwana, tumezima video nyingi sana.
Okay. Kweli na watu wameokota.
Nyingi sana vibaya. Na watu wameokota vibaya mno. Yeah, kwa hiyo ni kitu kikuu, ni kitu kikubwa na kitu pia cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, sawa.
Na ndio maana leo nimekuja live. Hapa nipo Insta live pia naongea na Watanzania kuwashukuru kwa kile ambacho wanakifuatilia kwa QFK Motors, kwa sababu hata ukiangalia followers wa QFK Motors tumehit almost 80 something. Ni watu wengi sana, watu 80,000 wanakufuatilia bro, au ni watu wengi sana.
Wengi sana. Wengi.
Ni jambo kubwa sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Umesema umekuwa ukifanya, umeanza biashara hii kuanzia mwaka 2015, lakini official QFK Motors ni 2022 mpaka sasa hivi.
2015. 2022, yeah.
Umeuza magari mengi sana na unauza sana. Ni gari gani ambayo I say mpaka sasa hivi 2025 tunaelekea 26 imeuza sana QFK Motors?
Currently tunaweza tukazungumzia Subaru. Unajua kila mwaka Kuna gari ambayo inaipindua mwenzake. 2022 tulienda sana na Harrier tako la nyani. Sawa eh? Ikaja ikapinduka 2023 ikachukua Mazda CX-5 na 2024. Umeelewa eh? Sasa hivi Subaru ndo gari ambazo tumeziuza kupita maelezo. Yaani tumeuza Subaru nyingi sana, Subaru Forester, SJ5, SJG na Turbo tumeuza nyingi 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 vibaya mno. Vibaya mno. Kitoka Subaru inayofuata ni Land Rovers. Hizi Discoveries, Range Rover Sports, lakini Discover ndo tumeuza nyingi sana. Tumeuza Discover nyingi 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 nyingi. Mwaka huu mimi nimeenda Uingereza mara 5. Na ndani ya hiyo mara 5 kila trip moja sijapakia gari ya chini ya 30.
Okay.
Kila trip hii moja.
Discover.
Yes. Na nimeenda trip 5. Ina maana nao pia tumeuza sana. Ukitoa Subaru, Discover na zinafuatia.
Speaking of Discover, mwaka jana, kama ni mwaka jana sio mwaka huu, if I'm not mistaken, kwa kuna ile Land Rover
Festival mwaka jana hiyo kwa kakaangu Paul Makonda Arusha pale.
Ile fursa ilivyokuja QFK Motors na kwa kuwa wewe Discover ama Land Rover hizi aina ya gari hizi umeuza sana, ni fursa gani ulizipata ama ni faida gani ulizipata kutokana na tamasha hilo?
Bwana, kwanza nashukuru sana kwa swali zuri na shout out kwa my brother Paul Makonda na kushukuru sana kwa kutufungulia fursa pale Arusha. Land Rover Festival wakati inatangazwa mimi nilikuwa niko Uingereza. The moment ile inatangazwa nilikuwa niko UK. Na wakati niko UK ndo napakia zile gari. Unaelewa eh? Na mimi nilienda kwa aim ya kupakia gari zangu mimi mwenyewe ambazo nije niweke. Unajua QFK Motors tuna biashara mbili. Kuna gari za QFK hapo nje zipo yard na kuna gari za wateja ambao tunawaagizia. Kwa mimi nikaenda target yangu nipakie gari zangu 6. Land Rover Discovery 3, Range Rover Sports 3. Na ndio nilienda na bajeti yangu hiyo. Lakini huwezi amini nilipofika Uingereza kila gari ambayo nilikuwa nikitangaza mtu anaweka down payment. Yaani nikitangaza tu mtu katia down payment. Alafu sasa wiki moja baada ya mimi kufika Uingereza ndo Land Rover Festival na ikatangazwa Arusha. Bana, moto ndo ukawaka.
Watu wakawa.
Wakawa sasa mimi nikatembelea na platform ile ile. Kaka Makonda naye kaniona akanifuata. Bwana nataka uwe balozi pale da uwashe moto ukirudi. Unaelewa? Ndio maana unaona kwenye ile convoy tulioondoka mimi ndo nilikuwa naongoza mbele na ile enzi hizo na Land Rover yangu Discovery na Discover T800 na naikumbuka T882 EGY ya dark blue niliwapa EFM ambao ndo walikuwa kina Jonijo wanayo ile. Mwanifana eh? Na mimi nikatoa gari kama 5 hivi. Tulifunga ofisi yote tukaenda zetu kuwasha moto pale Arusha. Bwana, imenipa platform kubwa sana. Imenipa platform kubwa sana. Na nadhani pia mnakumbuka mtu ambaye amenisababishia mimi leo hii nimepata jina kwenye soko la Land Rover ni kakaangu Peter Msechu. Yule bwana sitoacha kumshukuru. Mungu ampe maisha marefu sana bro. Ana very open hearted. Nafsi yake ni nyeupe sana. Yule mwamba tangu nimemuuzia ile Discover yake ndo kanifungulia soko la Land Rover hivi. Yaani moto ukawaka vibaya Nilimpelekea mimi mpaka nyumbani.
mno. Hivi ile Peter Msechu umemuuzia wewe?
Mpaka leo anavimba. Juzi tumekuja tumeipimp hapa vizuri, tumeitia vibegi, tumeitia nini, imebadilika. Ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Shout out to you my brother Peter Msechu popote ulipo. Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana, umenifungulia dunia. Kwa kweli, to be honest, mimi napenda kuwa muwazi na kuwa mkweli na kutoa shukrani. Ni jambo zuri sana. Yeah.
Unauza magari kwa watu wengi sana Tanzania nzima. Pengine hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unahisi watu wengi wanakosea kitu gani? Yani ili kwa mara ya kwanza anaanza kununua gari. Ni mistake gani kubwa watu wanafanya?
Kwa mistake kwa yule mteja anayekuja kununua au Mistake ya kwanza kabisa ni kutokufanya research.
anayekuja kununua?
Unajua unaponunua gari, waaminifu wauza magari wapo na ambao sio pia waaminifu wapo. Kwa hiyo unaponunua gari utakuwa kwanza kufanya research, usikurupuke. Yaani ukikurupuka mwisho wa siku unaenda kupigwa, utakuja QFK utalalamika nimepigwa. Na nishapokea wengi sana bro. Wengi. Tena mtu anakuta kena kupigwa na kampuni ambayo mimi nikiangalia nahisi kabisa kumbe mbona hawezi kufanya kitu kama hichi. Au alikuwepo kabla yangu mimi sijaanzisha QFK Motors. Anakuja ananiambia nimepigwa na mtu fulani. Wengi bro. Kwa hiyo mimi nachoshauri wa Tanzania, kabla hujanunua gari, kwanza fanya research. Cha kwanza. Cha pili, ujue unataka gari ya aina gani kutokana na kipato chako. Unajua huwezi kuwa wewe una income labda ya kila mwezi unaingiza 500,000 alafu ukaenda chukua gari ambayo inakutumia mafuta zaidi ya ile 500,000.
Sababu fuel consumption ya gari pia inategemea na gari. Huwezi kufananisha ST ikawa inatumia sawa labda na Range Rover Sports. Fuel consumption ya ST na fuel consumption ya Range Rover Sports is quite different. Well, you should purchase a car according to your income. Angalia income yako wewe unapata kiasi gani? Sio, unaelewa kakaangu? Hata kwenye ujenzi unajenga nyumba kutokana na kile kipato chako. Kwa hiyo kikubwa nachowashauri wa Tanzania ni kufanya research. Lazima ufanye research kwa kile ambacho na unakifanya. Do research kabla hujanunua ili iwe rahisi kwako wewe. Ukiwa unakuja kununua unakuwa upate shida. Lakini usipofanya research ukakurupuka ukanunua kwa kufuata matakwa ya moyo wako, baadaye unakuja unaumia. Na ndio maana mimi kwanza kabla mteja hajanunua gari lazima nimshauri. Yes, utakuja kwangu QFK, nataka gari fulani. Kama mimi naona kabisa haiendani, naenda kuambia bwana, gari hii hapana, let's go for this one.
Okay.
Mimi I don't value your money, I value humanity. Sawa? Pesa yako ni baadaye, kwanza ni kushauri tukae kwenye line moja. Na ndio maana unaona kila siku QFK sisi tunauza. Na best customer service ndio kitu ambacho nakizingatia sana kwenye biashara yangu mimi. Not only me, even to my employees. Nawaambia kabisa my employees, bwana jamani, you have to deal with the customer. Kama QFK tumeanza jana. Tusilewe sifa. Hatupaswi kulewa sifa. Tufanye vitu kwa uadilifu, kwa uaminifu na kuhakikisha Watanzania tunawapa kitu kilicho bora kabisa.
Ushawahi kutapeliwa na mteja?
Ah, yes, inatokea, inatokea, inatokea na mpaka sasa hivi hajanilipa.
Ilikuwaje? Tupitishe kidogo. Do.
Ya, mteja mmoja yuko Mwanza, ameshanitapeli, lakini atalipa, atalipa, atalipa.
Okay.
Ni mwaka sasa hivi nilimuuzia gari Disemba mwezi wa 12 mwaka jana, tangu Discovery mpaka sasa hivi mwezi wa 12 hajanilipa hela yangu.
Mwaka jana. Mpaka sasa hivi mwezi wa 12.
Imebaki sasa hela sio nyingi, lakini kwangu ni nyingi, milioni 3. Yeah.
Kubwa sana.
Kimpigia simu hivi vile hivi, na mimi muda anza kumfuatilia. Nao connection kubwa, naweza nikapiga simu moja tu akakamata akafanya, lakini pia naona nikimuharass haitaleta picha pia nzuri kwangu. Mimi bro, kwenye kudai nakuwa ni mgumu sana. Yaani mimi bora nikudai wewe kuliko unidai mimi.
Okay.
Yeah, that's my principle maisha yangu. Yaani mimi nikiwa na hela yako wewe nakuwa sina amani. Lakini yangu ikiwa kwako nina peace of mind. Kwa hiyo naamini atalipa, atalipa. Na kama anasikiza interview na kuomba bwana, upambane ulipe, ili mwanangu twende sawa. Najua sisi vijana tushikane mikono. Usipolipa ina maana unaikwamisha unataka kuirudisha nyuma QFK Motors, hatutahudumia na wengine.
Turudi kwenye winga huko, tuko tayari.
Hapana, tuwezi kurudi kule tena.
QFK, wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki na nimekuwa nikiona unafahamiana na wanamuziki wengi sana hapa, unafanya nao kazi, wengine umewauzia ndinga.
Wengi wengi sana. Wengi wengi wengi.
Niliona Lil Ommy akikuja hapa ukamuuzia ndinga kama hivyo, Peter Msechu na nini. Unahisi ni msanii gani hapa Bongo yuko kwenye level fulani ya mafanikio, lakini unahisi kama kuna ndinga fulani sio level yake yani?
Ndo narudi pale pale kwenye uhalisia brother. Unaweza kusema sio level yake, lakini kipato chake kinamruhusu kuwa na gari hiyo, kwa sababu huwezi kufake ni kitu kibaya sana bro.
Kinaendana.
Unaona mimi nilikuwa natumia Discovery 3 mwaka 2000, kipindi cha Land Rover Festival ni mwaka jana na Discovery 3. Baadhi ya wauza magari wenzangu wakawa wananicheka sana, wananisema, wananiimba. Mimi salamu zinanifikia zile salamu, sawa? Kipindi kile ndo nilikuwa na process ya kununua hapa. Kwa hiyo sikuweza kutoa pesa yote, yani sikuweza kutoa pesa, sio kama nilikuwa siwezi kununua ile gari. Nilikuwa naweza kununua gari ya gharama yote, lakini nikafikiria I have to invest here. Either ninunue Magomeni, yawe makao makuu ya QFK Motors, au ninunue gari mpya ya kutembelea ili nionyeshe Watanzania kama na usijui umeelewa?
Kwamba na uwezo.
Sasa sisi wengine sio limbukeni bro. Umeona eh? Tunajaribu kutengeneza future kwanza, alafu vitu vingine vitakuja. Kwa sababu gari, ngoja nikwambie kitu kimoja. Gari sio source of income. Si umeelewa? Na hata asset ya gari ni tofauti na asset ya nyumba. Gari ina depreciate, nyumba inafanya nini? Inapanda thamani. Unanipata eh? Lakini gari ni usafiri ambao unaweza kufanya wewe kukutoa sehemu moja kwenda nyingine na kurahisisha pia mipango yako mjini. Si umeelewa? Kwa hiyo Kuwa na gari ambayo haiendani na au haina value kwako, it depends na income yako. Sio, umenipata bosi wangu? Inategemea na kipato chako. Na ndio maana mimi pia nahuwa nawashauri kwenye mtu kuchagua gari. Unaweza kuta msanii, unamuona ni msanii mkubwa, lakini income yake ni ndogo. Kwa hawezi kusema kama anaenda kanunue gari ya gharama kubwa wakati kipato chake ni kidogo, atakuwa anajiumiza yeye mwenyewe. Kwa to my side mimi naona it's okay na gari yote ni sawa. Sababu mimi nilianza na ST, nikatoka kwenye Discovery 3. Nimetoka kwenye Discovery 3 nimeenda moja kwa moja kwenye Defender almost 380 million. Unazungumzia karibu milioni 380 plus. Nimetoka kwenye Discovery 3, lakini baada ya kutimiza ndoto zangu, kujenga nyumba ya kuishi, watoto wangu walale pazuri, walale vizuri, eneo ambayo ni permanent address ya QFK Motors, nikaona sasa the right time ya mimi kununua gari. Kuangalia capital yangu pia magari, umeona hapo nyuma kuna zaidi ya B plus imelala hapo nje hizo gari, na zaidi ya stock ya gari ya karibuni 50, na gari zote za hela zote hapo. Gari ya chini inaanza ni milioni 40 ambayo iko hapo nje. Kuna gari zaidi ya 40 hapo nje. Unaweza kupiga hesabu ni shilingi ngapi.
Lakini sasa kiukweli kuna wale A-list ambao washavuka. Yaani wewe ukimuona kama Simba vile Harmonize, sio mtu wa kuanza kuwaza kwamba gari fulani labda inatumia mafuta mengi, labda service yake. Lakini ukiangalia msafara wake unaona mbona kama hizi gari Yani mbona kama mtu wa kawaida tu ambaye ni mtu tu Kariakoo anaweza kuwa na duka lake, lakini hizi gari anazimudu.
Mbona kawaida.
Yaani unaweza ukatoa advice gani kwamba atumie ndinga zipi ambazo kweli zitaonesha brand yake, lakini gari hizi zinamfaa kwa brand yake ambayo yuko nayo?
Harmonize naona na gari nzuri, ana sifuatilii sana lakini niliona ana Defender.
Okay.
Yeah, niliona ana Defender na gari gani nyingine? Land Cruiser nadhani anayo, V8 ni gharama.
V8 zile mbili.
That's a lot of money, bro.
Okay.
Yeah, it's a lot of money. Defender unazungumza karibu ni milioni 350, 400 huko inafika, depends na mwaka. V8 ile sio chini ya milioni 300 au 250, it depends, sijajua ni ya mwaka gani. Umeelewa? Kwa hiyo si haba bro, kwa msanii kama yule kumiliki ndinga kama zile sio jambo dogo. Sio jambo dogo, sio jambo dogo bro. Simba na magari mazuri. Naona na Rolls Royce, si ndio?
Yeah.
Yeah, ni moja ya gari za gharama sana Rolls Royce. Mimi na mteja mmoja juzi ni Jovin nimemletea autobiography 2025 imeenda Zambia. Amenipa oda nyingine ya Rolls Royce. Kwa hiyo nikienda Uingereza nadhani naenda holiday, nikitoka holiday Zambia, Zambia UK na dondosha ile hapo.
Okay.
Rolls Royce, yeah, nayo oda ya Rolls Royce.
Kumbe hata oda ya magari fulani ya mabii fulani unafika huko.
Bro, mimi nimejuza juzi nimeuza hapa 900 950 million. Milioni 950 Range Rover Autobiography 2025. 2025. Nimeidondosha juzi hapa.
Kwa hiyo wenzetu kule wanataka kujifunza.
Of course. Of course.
Kutoka QFK.
Ngoja nikwambie ambacho hamjui kuhusu QFK Motors. QFK Motors bwana, mimi nimekuja kujaribu kubadilisha soko la magari Tanzania. Umenipata? Na energy ninayoitumia mimi ni kumfanya mteja awe mwanafamilia. Yaani ajifeel yuko nyumbani. Ajisikie niko sehemu salama. Bro, mimi nauza gari kupitia Instagram. 90% ya wateja wangu mimi siwafahamu. Kwa mfano bro alinunua hiyo autobiography. Bro simjui, sijawahi kuonana naye. I don't know him. Hanijui, hatujawahi kuonana. Ndo naenda kumkabidhi gari yake nikitoka safari na kumkabidhi, ndo tunaonana for the first time. Lakini amenitrust, kaona kazi zangu, kafurahishwa na kitu kinaitwa mambo kwa ushahidi, ndo kimetubeba sana sisi QFK Motors.
Okay.
Mambo yetu kwa ushahidi imetubeba sana kwa sababu tunaonyesha kila kitu.
Hamna janja janja.
Pinda pinda hakuna QFK Motors. Hakuna pinda pinda. Bro, ukija na milioni 1, ukiniambia tu bwana QFK mimi na milioni 1 niletee gari, nikifika hapa nitamalizia mimi nakudondoshea ndinga.
Okay.
Sio, umenipata? Kitu ambacho wenzetu walikuwa wafanye huko nyuma. Kwa hiyo tumekuja kujaribu kupindua soko la magari na tumefanya pia kumiliki gari liwe jambo jepesi sana. Yaani liwe ni jambo jepesi kwa kila. Na lengo letu si kila Mtanzania amiliki gari. Juzi manager ananiambia tuna toto ya watu milioni 65. Tanzania yote tuko milioni 65.
65.
Kwa hiyo tupo na lengo letu si kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki gari tena kwa gharama nafuu na gari yenye grade nzuri, kwa sababu gari nayo ina grade unajua.
Namiliki gari.
Yani gari ina grade. The higher the price unapata grade nzuri. The lower the price unapata grade ya chini.
QFK Motors, kama QFK Motors, ushawahi kuwaza ku manage msanii wa aina yoyote hapa Tanzania?
Alafu hapana.
Kwa nini?
I don't think so, na sitaki kujiingiza huko. Mimi nafocus sana na Watanzania. Unajua mimi na ndoto kubwa sana na Watanzania. Na I want to put this clear to you. QFK Motors ili hapa tulipofikia sasa hivi, kwa level ambayo tunao sasa hivi, ni brand kubwa sana. Na wanakuja wengi tu wakihitaji wawe part and parcel ya QFK, lakini unatakiwa uangalie what's your future. Future yako ni nini? Leo naweza nikamchukua msanii, yeah, naweza nikamanage msanii, nikamchukua msanii nikammanage. Advantage yake ni nini? Ile ambayo naenda kumanage msanii, kwa nini nisiinvest kwenye kampuni yangu ikanizalishia zaidi? Kwa sababu naamini pesa ambayo nitainvest kwa msanii, nikiinvest kwenye QFK Motors inaweza kanipa mara tatu ya hiyo ambayo naenda kumpa msanii. Why should I invest to him?
Lakini unaweza ukainvest kwa msanii.
Sasa lengo langu mimi ni kuinvest kwa Watanzania. Na invest vipi kwa Watanzania? Bro, mimi wameshanifuata watu wengi sana kutaka kununua share QFK. Wengi sana. Mara mwisho nimefuatwa Scotland. Nikatoa tiketi mpaka Scotland, Uingereza pale. Mtu kataka kununua share za QFK Motors.
Okay.
Kaniwekea mezani 2 billion Tanzania shilling. Bilioni Nimpe share za QFK Motors.
Mpe shares kidogo.
Lakini nikamwambia siwezi kufanya hivyo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu bro, kampuni yangu mimi na competent people. Mke wangu ndo company secretary wa QFK, Madam Advocate, yeye ndo mwanasheria wa kampuni. Na mhasibu ambaye yuko very competent. Ni mshikaji wangu, tumesoma wote Tanzania pale, tumekuwa wote. Kwa hiyo tunajuana vizuri sana. Manager ambaye ana skills za kutosha. Hawa watu hawa ni watu ambao nakaa nao na kunishauri, wananishauri vizuri sana. Vizuri sana bro. Leo hii naweza nikasema bro, nakuuzia share za QFK. Alafu iweje? Utani control.
Okay.
Yes, kwa sababu inabidi mimi nikuje nakupa hesabu wewe kila baada ya muda fulani kwamba bwana tumeingiza gari fulani, tumeuza gari fulani. Alafu kwenye biashara kuna kupata na kukosa. We are taking a very big risk kwenye biashara kwa sababu kwa mfano mimi natuma hela Japani. Japani simjui, sijawahi kumuona. Hela inaweza kapotea. Hela ikipotea mimi niko field, wewe ukinunua share unakuwa uko nje. Will you trust me? You won't trust me. Si ndio boss? Imekuja gari sometime labda imetoka bandarini, barabarani, imegongwa, imeenda write off. Utaniamini? Huwezi kuniamini. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi bwana shehe siwezi kuuza share za kampuni yangu. Lakini tunaitengeneza QFK ambayo nije niuzie share wa Tanzania. Sio, unanielewa? Kwa mfano sasa hivi tuna QFK Motors ambayo tayari imeshasimama. Tuna QFK Insurance ambayo inafanya vizuri. Hivi ninavyokuambia tarehe 29 leo kuna container imeingia ina trailers za QFK. Tarehe 5 kuna truck za QFK zinashuka. Tumefungua QFK Logistic. Nyingine branch ya QFK. Sababu kuna QFK, QFK ni QFK Enterprises. Ndani yake huko ndo kuna QFK Motors, QFK Insurance. Sasa hivi tumefungua QFK Logistic na tunaenda kwenye QFK Real Estate. Real Estate ni hapa sisi tumepanunua, tunajenga ghorofa letu, kutakuwa pia na apartment, tunaweka Airbnb. Sio, umeelewa bosi wangu? Lakini pia tumenunua site zingine Kigamboni, tunaenda kujenga pia Airbnb ambayo ni QFK Real Estate. Pia Mungu akipenda inshallah mwakani nafungua kampuni ya Clearing and Forwarding.
Okay.
Yes, QFK Clearing and Forwarding. Nikisha stabilize, nimesimama. Nataka tena ili msikilize wa Tanzania. Kila Mtanzania ambaye amenunua gari QFK Motors nitamuuzia share. Kila Mtanzania ambaye amenunua gari QFK, sitaki tajiri, yani sio tajiri aje anifuata na hela zake ananiambia nataka share za bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5, no.
Motors.
Ila wale wateja ambao wamenunua magari QFK Motors, kila mmoja nitamuita, bwana kuna share hapa QFK, nunua share.
Narudisha fadhila kwa Watanzania. Kwa sababu gani? Wao ndo wamefanya QFK leo kufika hapa tulipo. Bila wale wateja sisi tusingekuwa hapa. Sio, unanielewa ndugu mtangazaji?
Ndio.
Kwa hiyo lengo langu mimi ndio hilo. Tutapiga hatua. Ikisha stabilize, imesimama. Kwa sababu kwa mfano QFK mimi naweza nikatoa capital yangu yote na ikajiendesha yenyewe.
Okay.
Bila tatizo, I'm telling you. Naweza mimi nikasema nauza gari zangu zote hapo nje, ikabaki brand QFK na yenyewe ikajiendesha bila wasiwasi. Na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikukitengeneza. Sasa hizi zote zishasimama zikiwa kwenye mwamvuli mmoja. Real estate inafanya vizuri, QFK Logistic tuna truck za kutosha inafanya vizuri, QFK Motors tayari imeshasimama. QFK Motors mimi sina pressure nayo. Yaani najiendesha yenyewe wala sina wasiwasi nayo. Na ndio maana nimetanua wigo kufungua makampuni mengine ambayo yataibeba QFK. Umeona hata Bakhresa. Bakhresa anauza mpaka ukwaju ice cream. Si ndio?
Hadi viberiti.
Hadi vibiriti. Mo anauza Mokola, Mo yale ni mabilionea wale. Lakini wana biashara nao ndogo ndogo. Ndio ninachotaka kufanya kwa QFK. Baada tukishasimama hapo sasa tutawapa share wa Tanzania. Kwa hiyo kama hujawahi hujanunua gari na QFK Motors, wewe nunua gari na QFK Motors, itafika wakati nitawatangazia Watanzania, jamani, wale wateja ambao wamenunua magari QFK Motors, njoeni sasa tuwauzie share, kwa sababu hii ni ya kwenu. QFK Motors ni ya Watanzania, na kila siku nawaambia QFK Motors ni ya Watanzania, na tumekuja sisi kukomboa Watanzania. Tunafungua logistic. Target yetu mwakani mpaka mwaka tunaofunga mwakani inshallah, tusiwe na chini ya truck 10. Tumeanza na truck 3 na trailer tumeanza na truck 3 na trailer 3. Lakini Mungu akipenda inshallah mwezi wa 3 narudi tena Uingereza, tutapakia truck nyingine, mwezi wa 7 nitashusha truck nyingine mpaka tunaofunga mwaka tuwe na truck 10. Ina maana kuna Watanzania pale tano wanapata ajira, tutawaajiri. Sababu si wangu, kuna upande wa real estate nako tutaajiri. QFK Motors hapa tuna wafanyakazi wa kutosha. Kwa hiyo our aim is kuhakikisha tunawapa ajira wa Tanzania. Watanzania maskini kama mimi ambao wametokea kwenye familia za chini, tushikane mkono ili tupige hatua. Ndio lengo la QFK Motors.
Kuna comment nimesoma hapa Instagram. Mtu anakuambia, sasa huyu jamaa vipi? Mbona kama amemaliza kila kitu, sisi wengine tutamuuzia nani magari yetu?
Sasa ngoja nikuchekeshe. Juzi bwana, unajua mimi huwa sitokagi. Mimi sio mtu wa starehe bro, mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sivuti sigara, sina starehe yote. Starehe yangu mimi ni kula. Kula vizuri na kuenjoy na watoto wangu. That's my best starehe. Juzi tulikuwa na party yetu hapa ya kufunga mwaka wa QFK Motors. Tulipiga party kubwa sana hapa. Vijana wangu wakaniambia, bosi bwana, sasa mwaka huu tumeufunga, tupige after party kidogo, tutoe out. Kaambia, mnataka mwende wapi bwana? Kaniambia bwana, tupeleke somewhere kukukuku iko hapa ya Mikocheni karibu na Rose Garden.
Yeah, Mikocheni.
Nikatoka na vijana tukaingia pale, tukapokelewa vizuri. I like the place. Ndo mara ya kwanza mimi naingia pale. Yaani mara ya kwanza mimi ndo nimeingia pale juzi Jumamosi. Wakatupokea vizuri, wakatupa meza vizuri pale. Sasa kati niko pale, kumbe kuna muuza magari mwingine mkubwa sana tu. Akaniona. Kuniona akaniita, tukasalimiana pale. Baada ya kusalimiana akaniambia, unajua bro, wewe unawachanganya wauza magari wengi sana hapa Tanzania, ikiwemo mimi. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia da, yani bro, wewe ndani ya miaka 2 na kuona mbali sana. Huyo mtu ananiambia hivyo, mimi alikuwa ni role model wangu kabla sijaanza kuuza magari.
Yaani unamtamania.
Yaani mimi nilikuwa namtamani yeye. Yeye kuniona mimi amechanganyikiwa na ananiambia QFK moto wako ni hatari. Juzi tulipiga hapo, ni mkeka mmoja wa kufunga mwaka hapo, sio mliuona, tulipiga mkeka mmoja balaa, tulifunga mtao. Anaambia ile balaa ulilofanya juzi ni hatari. Sasa sisi balaa lile tumelifanya huko ndani ya mwaka huu, tumeweka msafara kama ule, sio zaidi ya mara 30 au 20. Tumepiga msafara kama ule. Bro, sisi tunauza magari. Yaani mimi na target ya kila mwezi kuuza gari 40 mpaka 50 kwa mwezi huu.
No.
Approximately ndani ya mwaka mzima mpaka leo tumeuza sio chini ya gari 500.
Okay.
Sio chini ya gari 500 tumeziuza. Kwa sababu nikienda Uingereza trip moja tumepakia gari chache 30. Bado stock ya Japani na stock ya Singapore na stock ya Dubai na stock ya South Africa. Hivi nakwambia saizi kuna hapo Tunduma kuna gari zingine zipo border zinakuja natoka South Africa. Bro, mimi nauza magari mpaka sometime mwenyewe najiogopa. Naambia manager, hivi ndio sisi QFK? Anaambia bosi, ndio sisi. Na I have one of the best manager hajawahi kutokea hapa kwenye sekta ya magari hapa Tanzania. Very creative, very very creative. Alafu akakutana na mimi mwenyewe Pia napenda kile ninachokifanya kwenye biashara. You have to like what you are doing. Penda kile ambacho unakifanya, kitie kwenye moyo wako. I'm telling you una succeed. Alafu chengine pia, social media ni kitu cha kukiheshimu sana.
Yeah, kabisa.
Umeona hizi media hizi? Media zina impact kubwa sana. Kubwa sana. Ina impact kubwa sana. Kwa hiyo tutakuwa tuziheshimu sana hizi media. Ukicheza vibaya na media inaweza kukupoteza au ikakurudisha kwenye game. Kwa hiyo atakuwa makini na media pia hizi tuziheshimu, kwa sababu mimi 90% ya wateja wangu ni Instagram. Humu Instagram ndo nakuwapata. Yeah. Mtu anakuta anapiga simu tu hajai kuniona, yuko mkoani anaingiza hela, tumeondoa Subaru jana juzi hapa imeondoka. Jamaa hata kutujua hatujui, katuona tu kwenye mitandao anaambia QFK nimependa kazi zako. Here we go.
Kwenye biashara hizi kuna fitna nyingi sana.
Vibaya mno.
Ushawahi kupata fitna za waziwazi? Unajua kuna fitna za kujificha na zile waziwazi kutoka kwa wapinzani wako wakubwa.
Juzi tu nimepigiwa simu na mmoja ya kijana mmoja ananiambia, unajua si mambo yetu sisi ni kwa ushahidi. Sisi kila kitu tunaweka ubaoni, watu waone, Watanzania wajionee. Sasa bwana, mmoja anapigia simu ananiambia, bwana mtaani wanasema QFK wewe umenunua eneo pale Magomeni, pale makao makuu, lakini kuna mtu kaja kainvest hela na kujengea gorofa.
Okay.
Si umeelewa? Anakujengea gorofa.
Gorofa.
Nikacheka sana. Sasa hati nasoma jina langu mimi. Document eneo la kwangu mimi. Kama nimeweza kununua eneo, kweli Mungu atanishindwa kunipa kibali cha kuweza kuwajengea Watanzania eneo la nani gorofa? Na gorofa unajenga kwa process, sio lazima ujenge floor 12 zote kwa pamoja. Hapana. Taratibu taratibu, process. Mdogo mdogo linasimama. Leo hii kwa nini katafute mtu anijengee? Aya, kama hata sina cash ya kujenga. Mabenki si hapo kibao. Mimi bro, kuna benki nyingi mimi zinanifuata mpaka mimi nazikimbia. Wananipigia simu wao wanataka kubenki na mimi.
Okay.
Benki wao ndo wananitafuta mimi. Hata kama sina hela kulijengea cash, sinaenda tu benki. Jamani, collateral hiyo hapo, nijengeni. Jengo litajilipa lenyewe kwa sababu mimi najenga commercial building, sio nyumba ya kuishi. Kwa nini niende nimtafute mtu aje anijenge au niingie share na mtu tujenge alafu yachukue labda chini mimi juu? No, mimi huko nishavuka bro. Nishavuka huko.
Wadau unasema umekuja kumshusha Issa Tambu bwana kwenye soko.
Issa Tambu kaka yangu na muheshimu vibaya mno. Na muheshimu vibaya katika uza magari Tanzania hii ambao namuheshimu. Issa Tambu Dotto Magari. Doto hapa nyumbani kwake ujue.
Okay.
Mjomba Doto, Doto Keto hapa nyumbani kwake. Yaani ni familia yangu kabisa na nikimpigia simu any time nikimhitaji anakuja.
Okay.
Brother Issa Tambu nadhani mnatuona, tulikuwa naye last time airport tumekutana, yeye anaenda China, mimi naenda zangu Uingereza.
Yeah. Na mnashirikiana vizuri kabisa.
Na very open hearted mwamba yule. Hana roho, yani hana roho ya kukunja kabisa. Na ukimwambia kuhusu QFK pia atakwambia. Ni one of my, ni familia. Alafu ngoja nikwambie, wauza magari wengi hatuna chuki za zile za ku, yani zile chuki za sijui nikuelezee vipi. Kwa sababu mimi naweza nikaa na gari ambayo we huna. Sasa anakuja hapa bingwa magari used, anakuja anachukua hapa magari yangu, mimi nampa nenda kauze. Na mimi sina gari, labda mteja kataka gari mkoani sina, nampigia simu kama nao gari nzuri Isa, mara kibao tushafanya naye biashara. Analetea gari hapa mimi nauza, anachukua gari zangu mimi anaenda anauza. Kwa sababu akiuza anapata commission, na mimi nikiuza napata commission. Kwa nini tutengeneze chuki? Chuki itakusaidia nini? Na kama unataka usifanikiwe kwenye biashara yako, weka chuki. Chuki bro ni mbaya sana. Na ndio maana mimi pia naambiaga staff wangu wote, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tuishi kwa furaha. Hakuna wafanyakazi wenye furaha Tanzania hiyo wauza magari kama QFK Motors. Wanaishi kwa amani na kwa upendo mkubwa sana, kwa sababu mimi kiongozi wao mwenyewe nimetengeneza hiyo bond ya amani na upendo na kwa furaha. Sio umeelewa bosi wangu? Kwa sababu furaha pia ikiwepo kwenye ofisi inaleta baraka. Sisi tunategemea wateja ili maisha yaende. Ina maana tukiwa na furaha ndani ya kampuni yetu, kwanza tunaweza kufanya kazi kwa uadilifu, tunaweza kufanya kazi kwa amani, na baraka pia hazipotei ndani ya kampuni. Sio umeelewa bosi wangu? Kwa hiyo chuki zipo, husda zipo. Kuna mmoja jana niliposti, niko nyumbani, jamaa architecture ameletea mchoro hapa wa ujenzi. Akacomment pale chini, bwana usinge post, ungesubiri mpaka ikamilike, au kama vile mwanamke mwenye mimba mpaka anajifungua ndio post.
Kamili.
Bro, mimi siko hivyo. Mimi kwa ananiambia wachawi ni wengi sana.
Kuna comment pale akasema wachawi ni wengi sana, ila nakuombea QFK, Mungu ajalie jengo lisimame. Bro, mimi kwanza I don't believe on witchcraft. Siamini kwenye uchawi. Kwa sababu huyo mtu anakuroga pia anamuomba nani? Mungu.
Mungu eh.
Sio, unanielewa? Wewe ukiwa mfanyabiashara, toa sadaka. Toa sadaka kwa watoto yatima. Sio, unaelewa? Toa sadaka kwa lolote baya ambayo anakupangia binadamu halikufiki. Bro, mimi simjui mganga zaidi ya dua zangu tu kumuomba Mwenyezi Mungu. Kaja shehe tumepiga dua, ni jambo la kawaida. That's not uchawi, ni dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Sababu mimi kila nikifunga mwaka lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichonibariki. Kuna wenzangu wanauza magari kama mimi, unakuta mtu mwezi hajauza gari mwezi mzima kakaa hadi hajauza. Kwa nini wewe usimshukuru Mwenyezi Mungu? Na malezi pia nilolelewa mimi kwetu ni Tanga. Malezi ya baba yangu na mama yangu wamelea kwenye maadili ya kidini. Kaburi la baba yangu ukienda pale Muheza limeandikwa kabisa Sheikh Hamza Saidi Mafua. Na alikuwa ni shehe msikiti wa Muheza pale. Hamsa Salawati. Kwa hiyo ukiniambia swala mganga sijui ni kwanza, I don't believe on those things. Na hivyo vitu na ukiamini kwenye uganga unajitia umaskini. I'm telling you. Kwa sababu hela yako wewe unachukua ndio kumpa mganga, na yeye na mganga yeye anamuomba Mungu. Kwa nini wewe usimuombe Mungu tu? Au ile hela ukaichukua ukatoa sadaka kwa watoto yatima? Na ndio maana sisi husda QFK hatuzipati. Tunaposti kila siku mahela hapa. Mnaona? Tunaposti kila siku hapa, si mambo yetu si ni kwa ushahidi, tupo live.
Kwa ufupi QFK ni fujo, vurugu tu.
Vurugu tu, vurugu tu. Kaka yangu mmoja aliniambia Dr. Chenza. Rafiki yangu mkubwa sana Dr. Chenza.
Namfahamu Dr. Cheza.
Tunaona maisha anayoishi Dr.
Ana fujo sana.
Chenza. Anavuruga balaa sana. Na kila siku project zinaenda. Sana anajenga Oviedo ile.
Kabisa.
Mmeiona tangu kuanzia chini mpaka sasa hivi ilipofikia.
Mpaka sasa hivi imesimama.
Ingekuwa kuna chuki, kuna husda, kuna nini, ingesimama ile. Sasa unaniambia QFK usionyeshe ujenzi. Mimi niko Morogoro Road hapa.
Na wataona bado Okay.
Watu wanapita sasa wataona tu jengo linasimama. Kwa hata nisipoonyesha litaonekana tu.
Bado watu wataona.
Na mimi nakuonyesha ili wewe nawe upate uchungu wa kupambana kutafuta. Inawezekana. Mi bro ni mdogo sana. Umri wangu nikwambia huwezi kuamini. I'm very young. Kwa age yangu hii, maana mambo unayofanya ni makubwa. Makubwa vibaya mno. Kuna watu wanakuja kupata maisha kama haya wako 50s huko, wako 40s. Mimi hata miaka 40 sijafikisha. Bado mdogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa kibali cha kuwatumikia Watanzania na Tanzania amekubali QFK Motors yao. Kikubwa ni discipline. Discipline kwenye pesa, discipline kwenye biashara ni kitu. Mimi siwezi kutoa hata peni ile QFK siwezi kuitoa mpaka mhasibu wangu authorize, mpaka mwanasheria kampuni alipitishe. Lazima nikae na mwanasheria, bwana nataka tufanye ABCD, tunafanyaje? Anaambia sasa tufanye hiki, na ni mke wangu, lakini mpaka alipitisha. Tufanye ABCD, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo discipline kwenye biashara ni kitu kikubwa sana. Na hakuna biashara ndogo bro. Hakuna biashara ndogo. Yaani unaonisikiliza hapo Instagram live nakwambia hakuna biashara ndogo. Focus. Usikubali mawazo ya mtu mwingine akakurudisha nyuma. Ukiwa umesimama kama hivi utapata washauri. Mimi wanakuja washauri wengi wananishauri, tufanye hivi, tufanye vile. Usichukue maneno, beba ushauri wao, kaa nao chini, chuja na akili yako, kama hichi nilichoambiwa nikikifanya kina positive impact au negative impact. You understand? Kwa hiyo yani watakiwa upush, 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 uhakikishe unafanya nini? Unafikia malengo yako. That's all.
Last time na kipindi cha nyuma ulikuwa na balozi wa QFK Motors, nadhani ni Isa.
Isa Azam.
Bado yupo QFK Motors?
Isa Azam mwanafamilia. Washamfuata. Sasa ngoja nikupe story ya Isa Azam. Isa Azam wamemfuata China. Isa Azam, umemwona yule kijana? Isa Azam bwana. Yaani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananikutanisha na watu sahihi sana. Bwana Isa Azam, popote ulipo bro, kama uko live unaangalia interview, brother, mimi nakuheshimu sana. Na Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Isa Azam walishamfuata moja ya kampuni ya uuzaji wa magari China.
Hapa hapa Bongo.
China, kampuni iko hapa China, iko Bongo, wamemfuata China.
Kampuni iko hapa.
Wakamwambia Isa, sisi tunataka tukusajili utufanyie matangazo yetu.
Wakati huo yupo QFK.
Yupo QFK. Na mmoja mtu aliyemfuata ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana kwenye naye sekta ya magari.
Na anafahamu kama yuko hapa.
Why not? Si anatangaza, anaona tuna collaborate video, anaona Isa tumefanyia mapokezi makubwa sana Isa Azam kipindi kile amerudi hapa kutoka China.
Yeah. Airport pale.
Kwa hiyo Isa yeye akamjibu kibusara sana, akamwambia sikiliza, unataka kufanya kazi na mimi eh? Kanunulia nyumba Masaki pale.
Eh?
Akamwambia kanunulia pale nyumba Masaki, alafu njoo ufanye kazi na mimi.
Kitu ambacho QFK mmefanya au alikuwa anamtest?
Kashaibeba QFK iko kwenye moyo wake.
Ah, okay.
Yaani QFK iko kwenye moyo, anaona na mimi open hearted yangu.
Kwa moyo wake.
Leo Isa akija Tanzania hapa usafiri anachagua yeye anataka yeye hapo kutembelea. Yaani anakaa hadi hapo naambia chukua gari nenda
Fanya mambo yako.
kafanye mambo yako. Anajua na mimi roho yangu ni nyeupe. Akamwambia nitafutie nyumba Masaki. Alafu njoo sasa.
Tuongee.
Jamaa akakimbia akamwambia ngoja nikaongea na mke wangu, mpaka leo hajarudi. Umeona? Akaambia ngoja nikaongea na mke wangu, mpaka leo hajamfuata tena Issa Azam.
Okay. Lakini bado ni ambassador wake.
Kwa hiyo bro, mpaka anakufa Issa Azam atakuwa balozi wa, unajua balozi wa kudumu, yani verified ambassador.
Wa kudumu.
Na huwezi hamna mtu anaweza kumchukua Issa Azam. Hakuna muuza magari hapa Tanzania akamchukua Issa Azam akafanya naye kazi. Hakuna. Hakuna. Nyie si mshikaji wenu, pigieni simu muulizeni. Hakuna. Hakuna bro. Hakuna. Yaani ukitoka QFK wewe utaenda kwa nani tena? QFK ndo namba 1 mpaka 10.
Eh?
1 mpaka 10.
Yaani 1 2 3 11 wana
Juzi, ngoja sasa nikuchekeshe. Juzi kuna kijana mmoja kapost kwenye Instagram yake challenges ya wauza magari. Akataja wauza magari watatu, afu QFK hakuiweka. Kataja hawa, afu QFK pale haikuwepo.
Watatu.
Bro, kwenye comment za chini 99% ni QFK Motors.
Ni QFK.
Asilimia 99.9 ni wote QFK, QFK, QFK. Huyu mwamba ni balaa, mwamba ni mambo yake kwa ushahidi.
Mbona hayupo?
Nyie mbona hamjamweka ubingwa? Huyu mbona mtu ana hatari sana. Ukienda kwenye comment zake zote QFK. Alafu bro, me I don't compete. Na ukitaka kufeli kwenye biashara, compete.
Okay.
Usishindane, we fanya. Dunia yenyewe itaongea, Tanzania yenyewe itaongea. You just do. Put your effort, fanya kwa nguvu, mtangulize Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Na usiweke chuki na wafanyabiashara wenzako. Kila mtu aplay pet yake. Keki ya taifa ni kubwa sana. Mimi siwezi kuwahudumia watu milioni 65 wote wa Tanzania, mimi naweza nikahudumia peke yangu? Siwezi. Siwezi bro.
Lazima tuwe wengi.
Lazima tu wengi. Umeona juzi tumepakia gari Uingereza mpaka nimezi separate meli. Zilikuwa zote zija kwenye meli moja, nikamwambia je nani shipa wangu, nikamwambia siwezi, gari zikitoka pale ni stress kuzitoka pamoja. Ndio nikatoa zile za kwanza hizo. Tarehe 5 kesho kutwa meli nyingine na tunaendeleza mwaka pale tulipoishia, tunashusha tena stock ya Muingereza. Na mwezi wa 3 nachukua tena pipa naenda kudondosha balaa jingine.
Okay.
Kwa hiyo ni moto wa QFK Motors ni hivi, umewaka.
Bwana, QFK Motors unaitazamia wapi kwa miaka 10 ijayo?
Sio 10 bro. Let's just talk about 5 years. Miaka hii?
5.
Just 5 years. You are talking about something else. Na mimi sitaki nyie mzungumzie tu QFK. Nataka uzungumzie QFK Logistic. Nataka uzungumzie QFK Motors. Nataka uzungumzie QFK Real Estate. Nataka uzungumzie QFK Clearing and Forwarding. Nataka uzungumzie QFK Insurance.
Okay.
Vio kwenye mwamvuli.
Moja.
Sasa hivi nyie mnaijua tu QFK Motors. Tunaenda kwenye logistic, tunakuja kupindua soko la usafirishaji Tanzania na kufungua pia fursa kwa vijana. Kwa hiyo within 5 years, miaka 5 mbele, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama atatupa hiki kibali cha kupumua na effort hii hii ya kupambana, kwa sababu mimi mwenzako kila siku hapa QFK Motors ni siku mpya na kila siku kama nimezaliwa upya. Yaani mimi mwenzako kama QFK nimeanza jana ujue. Sipoi. Na ninachokifanya leo, kesho nakifanya mara mbili ambacho si unanielewa? Yaani naweza nikafanya kitu leo, kesho yake nikafanya kikubwa mara mbili ambacho nimekifanya jana.
Yaani unapanda juu.
Of course. Na hivi vitu hatuvifanyi tu hivi hivi jamaa, tumevikalia darasani.
Okay.
Yeah, me I'm holding a bachelor degree in public relation and marketing. Kwa skills ziko hapa bro.
Kumbe ni msomi.
Skills za marketing ziko hapa. But all in all, we don't compete. We do our best. Alafu taifa litaongea. Kwa sababu ukiweka competition ya wauza magari Tanzania, who can compete with QFK Motors? Nyinyi waandishi, hebu niambieni.
Tutafanya research.
Nani anapiga msururu wala kuweka magari yamesimama hivyo barabarani hapo? Eh? They talk. Na wenyewe wanajionea. Sisi mambo yetu sisi kwa ushahidi. Vitu vinaonekana.
Hatufichi.
Hatufichi.
Hatufichi. Bro, mimi nimeleta gari 0 kilomita hapa mwaka huu za kutosha tu. Toyota Rush imetoka South Africa kilomita 0 imeenda Morogoro.
Sio used to kumbe.
0 kilomita bro. Autobiography iliyokuja juzi ya Jovin ni 0 kilomita ile gari, kilomita 0. Nanunua pale Uingereza yenyewe wananitolea macho hivi. Is this car going to Africa? Nikamwambia not Africa, it's going to Tanzania. You are talking about Africa, Tanzania.
Okay.
Wenyewe wanashangaa, dada amini. Gari inabebwa pale kama mtoto mdogo bandarini. Unanipata bosi wangu? Kwa hiyo we are good, we still be good, na bado tuna push kuwa good zaidi ya hapa.
Pengine sio kwa kujisifia. Ni inspiration tu, yani kwa vijana unajua. Yani ili swali lengo la swali sio wewe ujisifie. QFK kama QFK, mmiliki CEO mwenyewe. Tukizama pale kwenye akaunti yetu pale, kuna tarakimu ngapi pale?
Hasa mimi siweki hela kwenye account. Principle yangu kwanza mimi moja.
Invest.
Yaani mimi sijui niko tofauti na wengine. Mimi kwanza bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi yani nilipozaliwa hela mimi nimeikuta bro. Waliotoka Muheza pale Tanga wanamfahamu mzee mmoja aitwa Hamza Mafua. Bro, si mimi nimekuta hela nyumbani. Yaani nazaliwa hela naikuta tena ya kutosha tu. Hizo mzee wa moto sana. Lakini ndio hivyo, sisi tulikuwa wadogo wadogo, mabrother zangu ndio wameenjoy sana kipindi kile. Na gari zilikuwa za kutosha. Siku moja nimeposti, nimekaa kwenye Mercedes Benz old school ya zamani kabisa. Watu wananiambia, ah, mzee wako ndo alikuwa nayo hiyo. Way back bro. Kitambo. Kwa hiyo kwanza mimi sio limbukeni wa hela. La kwanza hiyo.
Sikiza hata kina Modeuji wanasema bwana mimi na kidogo fulani.
Umenipata? Kwa hiyo kitu ambacho mimi bro sikipendi ni kuweka hela kwenye account.
Okay.
Yeah. Hela zangu mimi na invest. Nitanunua hiki, nitanunua kile, na asset hapo, simuona nje hapo magari yalikuwepo hayo. Hiyo ni pesa bro, ukiconvert na kuwa kwenye hela na maasset hayo.
Ndo sasa tukichukua maaseti yetu nini tukaweka pale Forbes, tunakuja kumwangalia brother QFK tunafika 10B kweli?
Waje Forbes sasa wafanye. Waite Forbes waje wafanye. Lakini all in all we are good.
Mzigo upo.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. We can't complain bro. Yaani tukisema hatumshukuru Mwenyezi Mungu tutakuwa tunakufuru. Lakini pia mimi napenda sana kutoa. Yeah, napenda sana kutoa bro. Yaani napenda sana kutoa. Na nimemwambia mke wangu bwana, mimi nikifariki toa hii kipeleka huko. Na kwenye will nimeandika toa hii peleka kwa watoto yatima. Bro, mimi natoa sana. Natoa sana alhamdulillah. Namuomba Mwenyezi Mungu kila siku anipe hicho hicho kibali cha kusaidia wenzetu. Kwa sababu bro, umeona hivi vitu tunavyovitafuta. Mimi mzee kafariki Muheza kaacha nyumba 27.
Okay.
Na Tanga mjini pale. Kafa hajaacha hela lakini kaacha asset. 27 houses, wanaomjua mzee wanamjua. 27 kazi yake. Lakini hajatuachia hela. Kaela acha hela chache sana kwenye account. Na ndio maana mimi always huwezi, yani utakuta hela kuna kiwango ambacho nimeshajiwekea limit hiki kisifanye nini?
Isipungue ya.
Kisipungua kwenye account yangu. Lakini sipendi kukaa na hela nyingi kwenye account. Nataka hela iflow. Na hata benki wenyewe wanakuambia money in, money out. That's how business is. Utaichukua hela utaiweka pale unamfaidisha benki. Unachukua bilioni 5 au 2 unaiweka tu pale imekaa kwenye account. Mwenzako benki anaizungusha. Wewe kwa nini usitoe hela ukaenda ukaizungusha ikakuletea profit? Unamwachia benki aizungushe. Kwa mimi nikiwa na mavyuma hapo nje, kwangu mimi ni faraja na ni furaha kubwa.
Sikia furaha kabisa.
Ni ma asset yao nanunua maviwanja manini unaviacha tu. At the end of the day vitakuja kusaidia watoto baadaye. Tutakuja kujenga vituo vya watoto yatima, kuwasaidia nao jamii. Na Mungu akipenda inshallah baadaye nataka pia nije nikufungue QFK, wanaita QFK nini? What do they call? Ya kusaidia yatima hii.
Kama NGO.
Yeah, second NGO ya kusaidia watoto ambao hawajiwezi, watoto wanaohitaji, wenye uhitaji. Hicho ndo ninachokitaka mimi bro. Hicho ndo nacho, tujenge misikiti, watu wafanye ibada. That's what I want. That's what I want. Kwa sababu duniani hapa bro tunapita. Umeona hizo hela tunazozitafuta, tutaziacha. Alafu unaenda kwenye sehemu kulala kwenye sehemu ndogo sana. Ndogo sana.
Sasa kikubwa usijikweze. Mi bro naishi na mtu yoyote. Hawaamini yani mtaani ukakutana na mimi, dama bro wewe ujikwezi kabisa. Why should I kujikweza? Nijikweze ili iweje? Ndiyo Mungu kanipa, alonipa mimi ndo kakunyima wewe. Kwa nini mimi nijikweze? Na Mwenyezi Mungu simuona kakupa hivi, anaweza kamua kavichukua ndani ya dakika moja tu. Within 1 minute. Kwa mfano juzi watu wameandamana, wangechoma gari zangu hapa zote. Si ningekuwa maskini?
Nitaka nikuulize, ukipata damage yoyote na gari zilikuwepo
Anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Zote zimekuwa hapo nje, mimi niko Uingereza bro, naona kwenye CCTV camera Afrika ije ikakata. Na gari zilikuwepo zote hapo. Mali ziko hapo hapo barabarani, lakini hata nukta moja haijaguswa. Yes. Unajua ni nini? Misaada unaotoa kwa watoto yatima ile ni kinga kubwa. Mwenyezi Mungu naye anakuona. Unaweza ukadhani wewe, lakini Mungu mwenyewe anakulinda kwa vile ambavyo unafanya nini? Unasaidia. Hizo mali zote zilikuwepo nje hapo. Hata kulikuwa na maskani hapo manini.
na unaona kabisa kuna kwingine kumepata damage na nini,
Yeah, wamekuja na kamera, kwenye kamera mimi nimewaona na nazo video.
wamekuja hadi hapa
Mpaka hapo barabarani kabisa, hapo mbele kabisa, wanarusha mawe upande wa pili wa barabara, kwangu perfect kabisa.
ukawa.
Narudi zangu kutoka Uingereza nakuta sehemu iko salama, pako vizuri kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia natoa pole kwa Watanzania wote ambao walipoteza ndugu, jamaa na marafiki. Mungu awaponye. Mungu awapumzishe mahali pema peponi. Mimi naombea sana. Tuombee amani taifa letu, tuombee amani nchi yetu. Machafuko ni mabaya sana bro, yasikia kwa mwenzako. Mabaya sana. Yaani nakutia umaskini dakika sifuri tu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu ajalie amani taifa letu. Tuishi kwa amani, kwa upendo, tupendane. That's how it is.
Bwana, shukrani sana brother QFK, nadhani tumepata wakati mzuri sana, tumepiga story nyingi sana. Labda maneno mazuri kwa ajili ya die hard fans wa QFK Motors kutokea mwaka 2025 kuelekea 2026.
2026. Kwanza Watanzania, I'm talking to you guys. Kwa kweli mimi sina cha kusema zaidi ya asante. I'm trying my level best kuwavuta karibu muwe part and parcel ya QFK Motors kwa sababu nawapenda na mko kwenye moyo wangu, na kwa kweli kwenu nyinyi mimi najiona mbali sana, na nyinyi ndo mnanipa heshima kubwa sana. Juzi bro tumeenda Arusha kudeliver gari zile. Jioni usiku yule tajiri akatutoa akatupeleka sehemu fulani club. Kila unapoingia mule QFK Motors, QFK Motors. Bro naomba picha na wewe, nishakuwa kama Mr. Blue sasa. Kwa sababu gani?
Msanii tena.
Ya love ambao Tanzania wanayo kwa QFK Motors.
Wanayo.
I say mna love kubwa sana. Love kubwa vibaya mno wa Tanzania. Mimi nawapenda sana. Kutoka moyoni nawapenda sana. Na upenzi wangu nimeshaongea nyuma hapo ni kwamba nyinyi, wewe njoo nunua gari QFK Motors, unakuwa ni mwanafamilia wa QFK Motors. Ushauri mwingine kwa wauza magari wenzangu. Jamani wauza magari, keki ya taifa ni kubwa sana. We still have a long way to go. Kikubwa ni uaminifu. Trust ni kitu kikubwa sana. Mimi najisikia vibaya sana mteja anakuja kwangu ananiambia nimepigwa na mtu fulani. Inatuharibia mpaka sisi ambao tumenyooka. Yaani mpaka sisi ambao tumenyooka inatutengenezea picha mbaya. Kwa naomba ushauri kwa wauza magari wenzangu, jamani tunyooke. Tusio na pinda pinda, tufanye biashara kwa uaminifu. Watanzania wametukubali kwa sababu mpaka mtu anakuja kuinvest hela yako kwako, amekuamini, amekufanyia research, ameona ni mtu salama wa kufanya naye biashara. Kwa let's show love, tupendane, tuishi kwa amani na upendo, kwa sababu bado Watanzania wanatuhitaji. Mimi leo siwezi akaja mteja kwangu nikakuponda wewe muuza magari mwingine, what for? Kwa hiyo tupendane ndugu zangu, tuwe na upendo. All in all, Watanzania mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mmeufanya mwaka QFK Motors kuwa mwaka bora kuwahi kutokea. Tangu kuanzishwa kwa kampuni mwaka huu ndio umekuwa mwaka bora. Sasa tunataka mwakani tuje tukae tena hapa, Mwenyezi Mungu akitupa kibali, tuwashukuru tena na tuwe tumepindua maradufu ya mwaka huu. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni. Na watengenezea platform nzuri sana ambayo itakuja kumnufaisha kila mteja ambaye alinunua gari QFK Motors. Hapa nikiongea yote sitowamaliza, lakini nyie niombeni Mwenyezi Mungu anipe kibali tuwapambanie. Bro, mimi na sign out. Kesho naenda Dubai holiday na familia. Tarehe 6 Mungu akipenda narudi Tanzania. Tarehe 7 nitakuwa Zambia. Tarehe 8, tarehe 9 rasmi nitakuwepo kwenye makao makuu ya QFK Motors Lakini QFK Motors ipo, wateja wala mje jamani, sio kwa sababu mimi sipo basi kazi haziendelee, no. Manager yupo, Dadasha yupo, Tina yupo, Pakomi yupo, yani staff wote wapo, mtahudumiwa kama ninavyokuwepo mimi. It's just a short break holiday. Mwaka huu bro, nimefanya kazi sana, nimesafiri vibaya mno. Yani kwa hesabu zangu nimekaa Tanzania miezi 3 tu ndani ya miezi 12. Yote nilikuwa nje kufungua masoko kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo nataka nikapumzike kidogo jamani. I'll be out for some 7 days, then tarudi kwa nguvu mpya, acha nikagain new momentum. Mwezi wa tatu Mungu akipenda, mapema sana baada ya kuanzisha ujenzi wetu, nitaacha project inaendelea, mimi nadondoka tena London pale Uingereza kwenda kuwadondoshea vyuma vya kutosha. Tuna oda za Scania nyingi sana. Watanzania bwana wamekubali sana QFK Motors. QFK Motors ya Watanzania, QFK Motors ya Watanzania ni baba mmoja mama mmoja. Mungu awabariki sana, mimi nawapenda sana, nawatakia kila laheri. Happy New Year in advance kwa wote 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 wote. Wewe umenunua gari QFK Motors, hujanunua gari QFK Motors, mimi nakutakia mwaka mpya. Na kama hujaanza kulipa kidogo kidogo, basi njoo anza kulipa kidogo kidogo QFK Motors yako, tuondoke. Muda ndio kitu hatuna jamani. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Shout out to you all. Thank you very much. I'm out.